Nawaonya wapigaji. Nawaonya wapigaji, upigaji acheni. Tafadhali wapigaji, kabla hamjaumbuka acheni. Na zile mnazoziita fursa za upigaji, jamani, ziepukeni. Hakika sio za upigaji, bali ni fursa za dhambi. Enyi wapigaji, zitawapeleka motoni. Msipogeuka yakini, zitawapeleka motoni. Yaani zitawalaza kitandani, kisha kaburini na mwisho motoni kama shetani. Oh, tafadhali acheni. Askari barabarani, acheni upigaji. Madaktari hospitalini, acheni upigaji. Walimu mashuleni, acheni upigaji. Wanasiasa bungeni, acheni upigaji. Wahadhiri vyuoni, acheni upigaji. Viongozi madarakani, acheni upigaji. Na waonya wapigaji, tafadhali acheni. Naam, simameni katika ukweli, haki itendeni na uaminifu utangulizeni daima. Na waonya wapigaji. Hii ni AWUUTV. Karibu tuwe pamoja tunapowaangalia wapigaji ni akina nani, ni upigaji upi wanaofanya na kwa nini wamepaswa kuuacha mara moja upigaji. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Ni rahisi kudhani kuwa katika onyo hili ninawazungumzia wapiga simu au wapiga ngumi, fimbo au kula na kadhalika. Hapana, siwazungumzii hao. Hapa ninawazungumzia wale ambao kwa ajili ya maslahi yao wameukanyaga ukweli, wakaipindisha hukumu na kuipuuza haki. Ni wezi, wala rushwa, watoaji rushwa, waongo, mafisadi, wahujumu na majambazi. Sio waadilifu kabisa, wala sio wa kweli, sio waaminifu, sio wema wala waungwana, wala wenye nidhamu. Hata hivyo, mwisho wao sio mzuri. Ni kwa sababu hiyo leo ninawaonya wapigaji. Naam, wapigaji, acheni upigaji mnaoufanya. Leo upigaji unafanyika kwa namna nyingi. Mfano, iwapo serikali imetoa chakula kwa ajili ya familia maskini, yaani kila familia ipewe debe moja la mahindi, alafu wale waliopewa hilo jukumu wakaukiuka wajibu huo, badala yake wakajinufaisha wao wenyewe, hata huo ni upigaji. Ndiyo, najua aliyepewa jukumu anaweza kutoa amboni mbili badala ya debe moja kwa familia maskini. Tena aliyepewa jukumu aweza kuwapendelea watu fulani kwa kuwapa zaidi kinyume na agizo la serikali. Na tena aweza kuuza hicho chakula badala ya kuzipatia familia maskini, kwa sababu anafahamu hizi familia maskini hazina chochote cha kumfanya, na akaidanganya serikali kwamba tayari amefanya hivyo. Sasa vyovyote itakavyokuwa ama vyovyote itakavyofanyika, iwapo tu chakula hakikuwafikia wahusika katika kipimo kile kilichoelekezwa, hakika huo ni upigaji, ni dhambi kama dhambi zingine. Iwapo serikali imetoa dawa na vifaa kwa ajili ya kuwasaidia akina mama wajawazito, navyo ni vya bure, yaani mjamzito hapaswi kulipia chochote, alafu ikatokea daktari au muuguzi akadai pesa kwa mjamzito, akiamini kabisa kuwa huyu mjamzito au watu walionao wataitoa kwa sababu yuko kwenye hali mbaya na hawawezi wakaruhusu afe. Kwa hiyo kuliko kufa ni heri wakaitoa. Hata huo nao ni upigaji kama upigaji mwingine. Tena iwapo muuguzi au daktari akichukua zile dawa na vifaa na kuweka kwenye duka lake na kuwauzia watu angalau hata kwa bei ya chini au kwa bei yake ya kawaida, hakika huo nao ni upigaji. Muuzaji ni mpigaji na anayeuziwa huku akijua vimetoka wapi na vilikusudiwa kwa ajili ya akina nani, naye pia ni mpigaji. Acheni, Na waonya wapigaji, acheni upigaji. Iwapo serikali imetoa neti za bure, zimepaswa kufika kwa wahusika. Kufanya kinyume na hapo ni upigaji. Iwapo taasisi imenunua mashine kwa ajili ya shughuli fulani ya taasisi, alafu wewe ukaitumia mashine hiyo kwa shughuli zako binafsi, pengine ni kwa siri au kwa wazi, kwa kazi ndogo ndogo au kwa kazi kubwa, hakika ninakwambia hata wewe ni mpigaji. Haijalishi kuwa shughuli yako binafsi ni shughuli njema, wewe ni mpigaji. Iwapo umemdhulumu mtoto mali yake kwa kuwa yeye ni mtoto tu, wala hana lolote la kukufanya, wewe pia ni mpigaji. Iwapo sheria ya kazi inakutaka saa 2 kamili asubuhi au usiku uwe kazini, alafu wewe ukafika saa 2 na dakika 1 na kuendelea, kwa kuwa hakuna mtu anayekufuatilia wala kukuwajibisha, hakika hata wewe ni mpigaji. Iwapo umesoma na unatumia elimu yako kuwaibia watu, hivyo kujinufaisha kwa kisicho cha kwako, yaani bila ridhaa ya mwenye nacho unatumia, hakika hata wewe ni mpigaji. Nakwambia kwamba kupata elimu hiyo uliyopata hakutoi fursa wala kibali cha wewe kuwaibia watu. Acha upigaji wewe. Iwapo umetoa rushwa ili kupewa upendeleo usiokustahili, wewe ni mpigaji. Iwapo wewe ni hakimu na umepindisha hukumu ili kumwokoa ndugu yako, hakika wewe ni mpigaji. Na kuonya, acha upigaji. Tubu huo uovu wako. Iwapo umemwibia mlevi kwa kuwa amelewa hajitambui, huo ni upigaji. Iwapo umechukua mali ya mtu bila ridhaa yake kwa kuwa yeye hayupo na wala akija umpi taarifa, unatulia kwa kuwa hakukuona, huo nao ni upigaji. Iwapo imeandikwa usikojoe hapa, alafu wewe ukakojoa hapo kwa sababu hakuna anayekuona, hakika wewe ni mpigaji. Acha upigaji. Iwapo umewapa wananchi kofia kama sehemu ya kupotosha akili zao ili wafanye maamuzi bila utashi ya kukuchagua kuwaongoza wewe kiongozi usiyefaa, hakika wewe ni mpigaji. Wapigaji hutumia ujinga wa wajinga kwa maslahi yao binafsi bila kujali maumivu wanayowaachia wajinga. Hawana kabisa mpango wa kuwasaidia wajinga ili wapate maarifa. Ni wabaya wapigaji, acheni upigaji. Bado ninawaonya wapigaji, tafadhali acheni upigaji. Na zile mnazodhani ni fursa za upigaji na kuendelea kuzikumbatia kwa kuwa tu zinawanufaisha, hakika siku inakuja na pengine ni leo, ambapo zitawatoa damu puani na hata pengine kuwalaza kaburini pasipo tumaini kabisa. Acheni upigaji. Na nyie ambao mnawaunga mkono wapigaji na pengine hata kuwa chanzo cha wao kufanya upigaji ama kuwashinikiza kufanya upigaji, na waambia leo ukweli, hata nyie hamko salama. Ole, ole, ole wenu. Wajaluo wanao msemo wao unasema kang'ato ketokare kwenye keto, kwa maana ya kuwa kama mtu anaharibu cha kwake msaidie kukiharibu, lakini ni wale tu wasio wema ndio wataunga mkono upigaji. Upigaji haukubaliki. Hata kama fursa ya upigaji itakufuata mlangoni, hakika hiyo sio heri, ni fursa ya dhambi. Ni bora tu uikimbie kabisa. Usitembee, kimbia, dhambi itakuharibu. Hutaweza kushindana nayo. Inaweza ikakudanganya, inaweza ikakubembeleza, lakini mwisho itakushinda, italeta mauti.
Acha upigaji. Baada ya kuwa ngome ya Yeriko imeanguka, askari walisonga mbele kuangamiza na kuharibu. Hata hivyo, hawakuwa wameruhusiwa kuchukua chochote kwa ajili yao wenyewe, kwani mji wa Yeriko ulikuwa umewekwa wakfu kwa Bwana. Lakini askari mmoja alikutana na vitu vya thamani. Lakini askari mmoja alikutana na vitu vya thamani. Lakini askari mmoja alikutana na vitu vya thamani tena vilivyovutia, naye akavitamani. Na sio hivyo tu, akachukua baadhi yake. Hakuna mtu aliyejua. Kwa hiyo aliona hii ni fursa ya upigaji, akaenda akavificha hemani mwake mchangani. Hata hivyo, Mungu aliona, alifahamu hii dhambi ya Akani. Wakati taifa la Israeli lilipokwenda kupigana na taifa la Ai, Israeli walipigwa na kukimbia vibaya. Shida ni kosa la Akani. Shida ni kosa la Akani la kuchukua vitu vitakatifu kwa Mungu. Ilibidi Akani na familia yake wauawe, ndipo Bwana akaenda tena pamoja nao. Hii ndiyo hatari inayotukabili pale ambapo tunazama. Hii ndiyo hatari inayotukabili pale ambapo tunatazama fursa za upigaji na kulipuuza neno la Bwana. Hakika Mungu anapendezwa na haki. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Tena fadhili na kweli zahudhuria mbele zake, zahudhuria mbele za uso wake. Ni Zaburi 89 mstari wa 14. Hivyo hatakubaliana na yeyote atakayeukanyaga ukweli, kuupuuza upendo na kutokutenda haki. Kwake hakuna udhalimu wala upendeleo. Hivyo hawezi kumvumilia. Hivyo hawezi kuvumiliana na wapigaji. Hawezi kuvumiliana. Hivyo hawezi kuvumiliana na upigaji. Acha upigaji. Kama jana ulisalimika, haina maana kuwa leo utasalimika pia. Hebu acha mara moja. Vingine vikienda havirudi. Acha upigaji. Vingine vya upigaji havitakuathiri wewe tu, bali familia yako, jamii, taifa na dunia yako. Acha upigaji rafiki. Achana na hiyo fursa ya upigaji, iache ipite. Huyo mke si wa kwako, sio mkeo, mwache. Sio mkeo, hebu mwache. Hiyo ni mali ya Mungu, hebu mpatie Mungu. Hiyo ni kodi ya serikali, hebu ipatie serikali. Huo ni wajibu wako, hebu ushikilie bila kulazimishwa. Hiyo ni familia yako, hebu itunze. Hao ni wazazi wako, hebu waheshimu. Usichukulie faida kwa sababu ni walevi ukawadharau. Waheshimu. Hiyo pesa si ya kwako, hebu mpatie mwenye nayo. Na kuonya mpigaji, acha upigaji. Tangu sasa usiweke mawe kwenye mchele ili kuongeza uzito. Usiwaajili watu kwa sababu ya urafiki wako na wao pasina kuwa na sifa za kazi. Usiuze kwa bei ya juu zaidi ya bei iliyoelekezwa. Usitumie udanganyi na wizi ili kujipatia mali. Usinunue cha wizi kwa sababu kina bei nafuu. Toa hukumu ya haki na wala usiwapendelee watu katika hukumu, kwa sababu Mungu hawezi kuwa radhi na upigaji. Hii ni AWUUTV. Acha upigaji. Kumbuka tu kuwa kama ukipiga kwa wajinga kwa sababu ya ujinga wao, Uwe na hakika kuwa Mungu ameona na kwa ajili yake utalipa. Usalama ni kuacha upigaji na kutenda kwa haki, tena kuitenda haki. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Endelea kufuatilia AWUUTV.